Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji wangu, na kukaribisha tena katika somo letu la Biblia Inasema. Leo tunaingia sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo. Baada ya kumaliza sura ya 3, kwenye sura ya 3 tunaona Adamu na Hawa wakifukuzwa, wakitolewa kwenye bustani ile iliyokuwa na raha zote. Lakini kabla ya kuendelea, naomba tuombe. Baba mwema, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii uliyotupatia mimi na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Naomba ukatubariki Bwana. Tupe neema yako, tupe upendo wako na damu yako itufunike tunaposikia, katika jina la Kristo Bwana wetu, amen. Kama nilivyokuambia, tunaanza sura ya 4 na anayekuletea somo hili ni Mchungaji MHAE wa kanisa la Anglikana Diocese ya Mount Kilimanjaro. Katika sura ya 4 twende pamoja tuone kilichotokea. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kaini naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona sadaka kwa Bwana. Bwana asifiwe, mpenzi msikilizaji wangu. Hapa katika sura hii ya 4 tunaona Adamu na Hawa wako nje ya bustani ile ambayo waliambiwa wangestarehe na kuishi mle, lakini sasa wako nje ya ile bustani na katika wameanza sasa maisha yao. Hatimaye wanapata watoto. Mtoto wa kwanza Kaini na wa pili anaitwa Habili. Hawa watoto kila mmoja alikuwa na kazi yake. Wazazi hatujui walikuwa na kazi gani, hahitaji, lakini watoto, Habili alikuwa mchungaji, anachunga wanyama. Kaini yeye alikuwa mkulima, analima mazao mbalimbali. Lakini tunaona pia walikuwa wakimwabudu Mungu, walikuwa wakipeleka sadaka zao kwa Bwana. Kaini akapeleka mazao yake aliyokuwa anayapata shambani, na Habili katika wale wanyama alikuwa anapeleka baadhi ya wanyama na nyama zilizonona alikuwa anazipeleka kuwa sadaka kwa Bwana. Tofauti yake ni hii: wote walipeleka, lakini mmoja katikati yao alibarikiwa kuliko mwenzake. Kaini hakubarikiwa kwa sababu Kaini hakutoa kwa moyo, lakini Habili alitoa kwa moyo. Ndio ndicho kilichomsaidia akapata baraka. Mtu wa Mungu, katika maisha yangu na yako, imetupasa kumtolea Mungu sadaka kwa moyo. Sio kwamba Kaini hakubarikiwa kwa sababu hakutoa. Alitoa, lakini hakuwa anatoa kwa moyo. Ndiyo tatizo lililompata. Kwa hiyo mtu wa Mungu, imetupasa mimi na wewe kumtolea Mungu sadaka kwa moyo. Jambo lililotokea lingine ni kwamba baada sasa ya Kaini kuona habarikiwi, na akaanza kumuonea wivu mdogo wake kwamba inakuwaje mwenzangu abarikiwe kuliko mimi? Kwa hiyo ilikuwa achukue hatua ya kufanya, na hatua aliyoichukua ilikuwa sio nzuri, ilikuwa ni hatua mbaya kabisa. Wivu, watu wa Mungu, sio nzuri, sio mzuri kabisa. Sasa mwenzetu akachukua hatua hii, akamwambia, kwa kuwa wewe unajifanya, ngoja nitakutafutia njia. Lakini hakumwambia, alikuwa akisema moyoni mwake. Siku moja akamwambia, mdogo wangu, twende tukacheze zetu huko nje. Basi wakaondoka kwenda kucheza. Wakiwa katika kucheza, basi Biblia inasema akamuinukia, akamuua ndugu yake mdogo. Lakini kabla ya hapo Mungu alikuwa amemuonya, anamwambia, Kaini, mbona uso wako una ghadhabu? Mbona nakuona hauko vizuri? Shida nini? Biblia inasema, je, kama ukitenda vema hautapata kibali? Je, ukitenda vema hautapata kibali? Kwa hiyo ukitenda vema kuna kibali mbele za Mungu, ukitenda vibaya hakuna kibali. Anamwambia dhambi ipo mlangoni inakuotea, lakini ya kupasa uishinde hii dhambi.
Kaini hakuelewa. Mungu anamuonya, anamwambia dhambi inakusubiri, iko pale mlangoni, lakini lazima uishinde. Usipoishinda itakumaliza. Kaini hakuelewa. Ndipo akamchukua mdogo wake akaenda naye akamuua. Alipomuua, damu ya Habili ikaanza kupiga kelele ardhini. Mungu akasikia damu ikimpigia kelele. Akaja akamuuliza Kaini, nini umefanya? Mbona umemuua mdogo wako? Mdogo wako yuko wapi? Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mimi ni mlinzi? Kwani unaniuliza habari ya mdogo wangu? Wakati huo tayari ameshamuua. Watu wa Mungu, usipofanya vizuri, dhambi inakuotea. Na dhambi ikikushinda, hutakuwa na majibu mazuri mbele za Mungu na mbele za watu. Utakuwa tu mkorofi. Ndicho kilichompata Kaini, kwa sababu hakufanya vizuri, dhambi ikampata, basi akawa mkorofi, hata anamjibu Mungu vibaya. Watu wa Mungu, tujiepushe na kutenda dhambi. Ukitenda dhambi, dhambi ina tabia mbaya, inaharibu utu wako, inaharibu uwezo wako wa kufikiri. Ndicho kilichotokea kwa Kaini. Sasa hapa tunaona adhabu inatolewa, adhabu inaanza kutolewa. Haya yote lakini yalikuja kwa sababu, kumbuka, wazazi wao walikosa zamani. Ndio sababu sasa dhambi ile inaendelea, inawafuata na uzao wao inaanza kuwatafuna. Sasa adhabu inatolewa kwa Kaini. Mungu akaamua kumpa adhabu Kaini kwa sababu ya majibu yake na kwa kitendo chake cha kumuua mdogo wake. Adhabu aliyopewa ni hii. Angalia mstari wa 14. Mstari wa 14, kabla pale wa 13, Kaini akamwambia Bwana. Tusome wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Adhabu inatolewa kwa Kaini kwa sababu ya matendo yake na kwa sababu ya tabia yake mbaya aliyoifanya. Sasa anamwambia Mungu, anamwambia tokea sasa kila utakapolima hutapata chochote. Ardhi imelaaniwa na wewe mwenyewe umelaaniwa. Kwa hiyo hakuna kitu utakachopata katika kazi yako. Ndipo baadaye Kaini akafukuzwa, akaondolewa katika mpango wa Mungu. Mungu akamuondoa kabisa, akaona huyu sasa hastahili. Lakini baadaye Kaini akarudi kwa Bwana. Mstari wa 14 anasema, wa 13, Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako. Nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini anamwambia Mungu, umenipa adhabu kubwa sana. Hii adhabu hii ulionipa ni kubwa sana. Sasa nikuombe. Sio kwamba aliomba msamaha, lakini yeye alichosema, adhabu yangu imekuwa kubwa sana sana. Kwa sababu hiyo ni kama aliomba msamaha, lakini si kama msamaha, lakini alisema adhabu yangu imekuwa kubwa sana. Angalia, umenitoa kwenye uso wako, na kila mtu atakayeniona anasema ataniua. Oh, naomba Bwana Yesu Mungu unisaidie. Sasa Mungu kwa upendo, mstari wa 15, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akamuua. Kwa hiyo Mungu akatengeneza jambo kwa Kaini, akaweka alama kwenye maisha yake. Hatujui ni alama gani, lakini kuna alama aliwekwa.
ambayo kila mtu atakayemuona asimuue, asimlipize kisasi cha tatizo alilolifanya la kumuua ndugu yake. Ndipo sasa tunaona hapa kwamba wandugu au mtu msikilizaji wangu, katika maisha yetu mimi na wewe imetupasa kutokutenda dhambi. Ukitenda dhambi kuna adhabu, kuna adhabu. Mungu atusaidie mimi na wewe. Kwa leo tuishie hapa. Nitaka tutazame jambo hili la uzao huu wa Adamu na Hawa. Lakini tunaona kwamba uzao huu kwa sababu ya dhambi ya wazazi wao, na wao wamerithi dhambi hiyo hiyo. Sasa matokeo ya dhambi yanaonekana kwa watoto wao. Kwa hiyo na wewe mpendwa msikilizaji wangu, ukifanya dhambi yoyote, dhambi ina tabia ya kufuatilia. Kwa hiyo inaweza kwenda kwa watoto wako, kwa watoto wa watoto wako. Lakini Mungu akusaidie ili usitende dhambi. Ukitenda dhambi ya kutokumtii Mungu, kuna adhabu. Na tuishie hapa. Masomo haya tunaendelea kuyarusha kwenye YouTube, WhatsApp, Facebook na Twitter, na pia kutakuwa na namba zikipita hapo. Kama utaona inafaa kuchangia huduma hii, Mungu akubariki. Nami nikukaribishe tena katika somo lijalo, na Mungu wangu akubariki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.